Say? Maybe ask your friend, unafanya nini hapa? Just that. I am here only to talk about a question. What are you doing here? Hivyo tu. What are you doing here? Kwa sababu utakapoelewa what you are doing here, the truth is your life will be changed. Let's pray. Our Father and our God, once more we pray that in your own way, the Spirit that inspired the authors of this truth will inspire us once more. You revive us once more, and your Spirit will convict and convert us even as we listen to this truth. Our prayer in Jesus' name. Unafanya nini? Just that. Just that. All I came to ask you is, what are you doing here? Ni kweli kwamba swali hili kuna uwezekano likuamshe kama unalala, au likubadilishe mawazo kama ulikuwa na nia tofauti, au kama ulikuwa unaenda polepole likuharakishe, au kama ulikuwa na mbio zaidi utulie. Swali ni, unafanya nini hapa? Hapa wapi? Labda ni hapa kanisani, ama hapo shuleni, ama hapo kazini, ama hapo nyumbani, au hapa duniani. Ili tulielewe swali hili vizuri zaidi, naomba kubali niliweke katika mfululizo wa maswali manne ambayo ndiyo maswali nyeti ya maisha. Swali la kwanza, wewe ulitoka wapi? Where did you come from? Ushakaa ukafikiria ulitoka wapi? Swali la pili, wewe ni nani? Who are you? Ni dhihirisho wazi kwamba katika ulimwengu mzima there is nobody like you. In a world of more than 9 billion people, you are a unique piece. There is nobody like you. Kwa hivyo jiulize, wewe ni nani? Swali la tatu, what on earth are you here for? Unafanya nini hapa? Swali la mwisho, unaenda wapi? Hayo ndiyo maswali nyeti manne ya maisha. Utakapoelewa majibu kamili ya haya maswali, uheri. Lakini swali letu la msingi ni gani? Come on, talk to me. Tulisema swali letu ni gani? Unafanya nini hapa duniani? Ni kweli kwamba watu wameishi katika ulimwengu huu kwa miaka mingi wakijaribu kung'ang'ana kujua ni nini haswa wanafanya hapa, na wameleta mafundisho mengi, self-actualization, to be motivated, uelewe unataka nini. Wanafunzi wanahangaishwa na wazazi, ungependa kufanya kosi gani ambayo ndiyo itakufanya uwe mtu. Lakini cha msingi ni utakapoelewa maswali hayo manne, swali hili litakuwa rahisi kwako. Mwandishi mmoja amesema hivi, maisha ambayo umejitoa ama yamejitoa kung'ang'ania vitu vya dunia hii ni maisha ambayo yamekufa. Lakini maisha ambayo yanaelewa chimbuko lake, kiini chake, its origin, ambayo ndiye Mungu, hayo ni maisha ambayo yanafananishwa na mti ambao unanawiri. Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa kuelewa swali hili, hebu tuanze mwanzo, mwanzo wa mambo yote. Fungu letu kuu, Wakolosai 1:16. Paulo akatambua jinsi Wakolosai walikuwa wamehangaika na kutaka kujitambua kwa vitu tofauti tofauti, aidha kwa mali yao, kwa uwezo wao, kwa vyeo vyao. Lakini kuna jambo hili ambalo ni la msingi, napenda tulisome. Msomaji wangu, naomba unisomee fungu hilo kwa Kiswahili. Wakolosai 1:16. Kusudi la kila kitu i ndani ya aliyekiumba. Mzee wangu, soma hilo fungu.
Wakolosai 1:16,
1:16
Biblia yasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
inasemaje? Kwa kuwa katika yeye, yeye nani? Mungu muumba, vitu vyote viliumbwa.
Mungu, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Twende sawa. Ehe, ndiyo. Ehe, ndiyo. Vitu vyote vikaumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Wewe ukiwa sehemu ya uumbaji wake, you are the crowning bit ya uumbaji. Hivyo basi wewe umeumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Kwa nini au unafanya nini hapa? Hapa kutambua na kukumbuka na kutekeleza yaliyo mapenzi yake. Kwa nini? Uliumbwa kwa nia yake na kwa ajili yake. Usipomkubali Mungu mpendwa, maisha yako ni bure. Sijui unafanya nini. Ushauliza mtoto, wazazi mlioko hapa, ushauliza mtoto unafanya nini? Anakuambia hakuna. Halo? Kuna wazazi ushauliza mtoto unafanya nini, anakuambia hakuna. Sorry, talk to me. Is it true?
Yes.
Yaani he is so busy, unamuita haji, lakini unamuuliza unafanya nini, anakuambia huwa unasikiaje? I'm only asking, how do you feel? Yaani hakuna. Now, can you imagine, usipomtambua Mungu, kuna uwezekano you live your entire life doing nothing. Yaani maisha yako yote unaishi na unafanya hakuna. Unafanya nini? Hakuna. Na unamuita haji. Umempa kazi afanye, hajafaa, lakini anafanya nini? Huyo mtoto utamfanyaje kama wewe ni mzazi mzuri unaelewa maandiko? Utamwambia, you see what, we are living in an era where children have rights. So what is your right here? Eh? Na umemtuma hajaenda, lakini anasema anafanya hakuna. Utamfanyaje? Oh, sorry. Wazazi wa Milimani, mna watoto? Unamfanya aje na anafanya hakuna? Are you sure? Okay. Mungu kwa neema na rehema zake, hata baada ya sisi kufanya hakuna, bado anatuangalia na kutuita kwa huruma. Anatuambia njooni, come I remind you why I made you. Why? Kwa sababu Mungu alituumba kwa kusudi fulani. Ili uweze kujua Mungu alikuumba kwa nini. Let's get back to the creation story. There is the first command in the scriptures. Kuna amri ya kwanza katika maandiko ambayo ninaipenda. Mwanzo 1:28. Mimi hiyo ndio ninaona kama amri ya kwanza. Labda wewe una nyingine. But I look at that with a lot of insight.
Mwanzo 1:28.
Inasemaje?
Mungu akawabarikia,
Mungu akawabarikia, akawaambia,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkajaze nchi.
zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Tosha, tulia. Unapodadisi aya hiyo kwa undani, utaelewa kwamba Mungu hakuambia wazaane tu physical watoto. That means anything they touch must multiply. I'll say it again. Chochote unachoguza kifanya nini? Kizaane. Nia na kusudi la mbingu ni you multiply. From physical to spiritual. Bwana asifiwe. Nia na makusudi ya mbingu, you must multiply. Na akawapatia mambo mawili, wazaane na watawale. Sorry, please don't forget this. Niliuliza unafanya nini? That was a question. Nia ya Mungu kwa wazazi wetu wa kwanza na kwako na kwangu ni zaeni muongezeke, au sio? Kuna uwezekano you are not getting what I'm saying.
Na ndio maana you and me are still poor today. Those of you who are privileged kuwa watoto walilelewa ushago, ulipoenda kutembelea auntie akakushikia kifaranga. Hey, kuna mtu alishikiwa kifaranga? Are you sure? Kilikuwa cha kufanya nini? Cha kukula? Cha kufanya nini? Cha kufanya nini? Kufuga. Okay. Now, ulipoenda kufuga, you are becoming more responsible and organized. Ukikula ugali, ukibakisha, ulikuwa unaipatia ama unainyima? Aha, that is nice stewardship, right? Now, ikikuwa kubwa itage mayai, mlikuwa mnakula yote? Oh, mlikuwa mnafanya nini? Unaacha ilalie. Tuko pamoja? Ikiangua vifaranga, alafu siku moja mapema asubuhi imeondoka, usikie tui tui, ulikuwa unalala? Sorry, ulikuwa unalala? Ulikuwa unaamka kwa kusema kufanya nini? Eh? Kufukuza mwewe. That is stewardship, right? Kesho utaifungulia mapema. Ah, you guys are not talking to me. Kesho utaifungulia mapema. Ama hii Gen Z mmezaliwa Nairobi hamuelewi ninasema nini. Na ukweli wa mambo ni kwamba kama ulipewa kifaranga ukiwa miaka 5, 6, 7, na ungekuwa mkulima mzuri, mnang'ang'ana saizi na broilers hapa hapa ati mnafuga kuku. Kama ungeanza kufuga kuku wakati ule, you would be a millionaire. True or false? That is your purpose of existence. God is asking, what are you doing here? Kwa sababu kuna uwezekano you refuse to multiply, unafanya haku. Hello? Unajua you will be a millionaire by now. How many agree wangekuwa millionaire saa hii? Miaka 5 na kuku na vifaranga 12. Na ukuwe mkulima serious. Hey, sorry. Nauliza swali tu. Wangapi wanakubali they will be millionaires by now if they were serious? Sorry, wengine hawakuwahi fuga kuku, hawakuwahi pekwa vifaranga. Tafadhali wazazi, fundisheni watoto wenu stewardship. Huo ndio uwakili. God expects you to multiply. Na umultiply kwa njia gani? Kwa kumtegemea. Lean on him. Kaa ndani yake. I'm tempted to finish this sermon before I begin. What is the whole duty of man? Tuone Mungu huyu anaposema, anapouliza unafanya nini hapa, kuna uwezekano you have forgotten your responsibility. Ecclesiastes 12, 12 to 13. Ecclesiastes kwa Kiswahili ni nini? Eh? Mhubiri, au sio? Haya. Mhubiri 12, 12 na 13. Maandiko yanasema nini?
Biblia inasema Mhubiri 12 mstari wa 12, 13. Biblia inasema hivi. Aha. Tena zaidi ya hayo,
Zaidi ya hayo, the Kiingereza inasema the conclusion of the whole matter. Soma.
tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo.
Are you there? Are you sure you're on the right track? We are in Ecclesiastes chapter 12, verse 12 and 13. Aya, soma.
Tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana kuujosha mwili.
13.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Asante. Ndiyo.
Mche Mungu nawe usishike amri zake.
Mche Mungu na mwisho wa mambo, mwisho wa mambo, as in unafanya nini?
Yote.
Mche Mungu na uzishike amri zake. Na kumcha Mungu ni kutii agano lake la kwanza. Keep yourself busy in his vineyard. Multiply. Multiply. Sauti ni yake Bwana. Nani yuko? Nani ako tayari? Multiply. Do God's business. Fanya kazi ya Mungu.
Don't just sit there. Nakumbuka we used to have a poster somewhere, a big picture, Kimangi kimekaa. Kimangi kimekaa. Na imeandikwa hapo chini, don't just sit there, do something. Now, I don't want you to do something, just anything. Fanya kazi ya Mungu. Maandiko ina visa vingi vya watu ambao labda walimjua Mungu na wakatanga mbali, wakakaa tu, na Mungu akawaita tena, anawauliza unafanya nini hapo? Kwa sababu I call you for a purpose, na nina expect maisha yako yaendelee kuzaana mpaka siku yako ya mwisho. Kuna hadithi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ambayo tunaiangalia kwa muda mchache tuweze kumaliza. Wafalme wa Kwanza ni sura ya 19. Tunamwona mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mtumishi mzuri na alimtegemea Mungu. Mungu alimuita na akajitoa kwa kazi yake. Jinsi wewe na mimi labda tuliitwa katika ubatizo na tukajitoa. Kuna watu hapa wameitwa majina ama waliitwa majina wafanye kazi ya Mungu na kweli wakakuja wakasema tumekubali. Either kama ulikuwa deacon ama ni elder ama ni nini, ukakubali. Lakini with time ukalegea. Huyu mwanaume aliitwa afanye kazi ya Mungu na akakubali. Na kweli akakuwa nabii wa Mungu na akafanya mambo makubwa. Unapoangalia kitabu aya ya 18 utaona jinsi alimsimamia Mungu, na hata wakati mambo yalikuwa magumu alimsimamia Mungu, na Mungu akampa jonzi na akatangaza kiangazi kwa mji wa Israeli, na kweli watu wakaona mambo mazito. Lakini fungu la 19, aya ya 19 fungu la 9, huyu jamaa baada ya kuua hata manabii wa Baal amelegea na amesahau kwamba Mungu alimuita aendelee kumuishia madamu yungali hai. Na mwanamke anasema kesho utakuwa kama manabii wangu uliowaua. Mwanaume anaanza mbio. 19:9 Wafalme wa Kwanza.
Biblia inasema akafika kunako bango, akala ndani yake, akalala ndani yake.
Aha. Akalala ndani yake. Twende.
Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya?
Likamujia. Naye akamwambiaje? Unafanya nini?
Hapa Eliya.
Eliya.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Ndio. Twende. Twende. Tosha. Bwana anapokuita ufanye kazi yake, usilale. You cannot ride and expect success today depending on your success of yesterday. Kila siku ina kufaulu kwake, ina ushindi wake. Usilale. Eliya ameongozwa vizuri, amefaulu, lakini imefika mahali pia msongo na vitisho vya dunia vimemwelekeza mbio mpaka kwenye pango, amelala na ameanza kuteta. Lakini nashukuru kwa sababu Mungu anakuja namuuliza, unafanya nini? You are not expected to sleep at any point in time. Haufai kulala na kusinzia kwa wakati wowote. Kwa nini? Bwana anahitaji uendelee kufanya kazi yake. Anytime, every hour, serve God. Eliya, ukisoma mafungu hayo, ukiendelea 19, ukiangalia fungu la 3 anaonyesha uoga. Fungu la 4 anasema ningependa kufa. Lakini bali na hiyo Unyonge wake. Mungu anatuma hata ndege kumlisha, anaamshwa, analishwa ili apate nguvu, akumbuke kwamba nia na kusudi lake la kuishi ni kufanya kazi ya Mungu. Lakini tena anarudi kulala. Lakini mwishowe pia Mungu anamwamsha, anamwambia hapana, kazi bado. Unapoangalia maandiko katika fungu hilo la 19, utaona kwamba baada ya yeye kuamshwa tena, Mungu anamwambia kazi ba, kazi ba. Mwambie mwenzako kazi bado. Hajasikia, mwambie kazi bado. Na kama hakuwa ameamuka, muulize unafanya nini hapa? Ajue kwamba amepewa kazi na kazi ba. Elisha anaamshwa, anaambiwa kazi bado, kazi bado, kazi bado. Na anaambiwa kwamba kabla ndiyo ufe, kuna watu yafaa uanoint kwa ajili ya kazi yangu. Bwana asifiwe. As a pastor, as an elder, who are you mentoring? Have you mentored anybody before you expire? Kumbuka miaka ile tulikuwa na slogan katika youth ministry, miaka ile ya kitambo ilikuwa inasema aspire to inspire before you expire. Hey, mlikuwa huko wakati huo kweli? That was a powerful slogan. Sijaiona tena for many years. Aspire to inspire before you. Sorry, I was forgetting. Hili ni kanisa la Kiswahili. Kiswahili nasemaje? Nuia. Hapo sasa. Anyway, okay. We'll check dictionary baadaye. But kabla we expire, you must inspire. It pains kwamba watu wanachoka mpaka wanataka kulala kufa, ili hali hawaja multiply. That's a principle. Hawajafanya nini? They have not multiplied. Mungu anaambia Eliya, I will not let you die before you multiply. Anamuita, na unapoangalia maandiko in that same chapter utakuta kwamba he is called upon in verse 7 to anoint Jehu, to anoint Elisha and to anoint Hazael. Bwana asifiwe. Are you mentoring anybody? This is a pastor's Sabbath and you're talking of deacons and deaconesses. Are you inspiring or mentoring anybody? This reminds me of the Great Commission. The Great Commission kwamba enendeni mkawafanye mwanafunzi. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kufundisha kile amefundishwa. Bwana asifiwe. Hamjakuwa walimu. Yule mwalimu wa math alikuwa anashika mwanafunzi mmoja anajua hesabu vizuri. Anaenda kukunywa chai, anasema endelea kuwafundi. Hey. Hello? Kuna mwanafunzi hapa alikuwa kama huyo? Nyinyi nyote nakaa hamkuwa mnashika hiyo maneno vizuri. Mwalimu anakufundisha mpaka anajua wewe kwa mathematics wewe ni hata siku nyingine anasema anaenda na baiskeli yake, anaenda soko. Unajua walimu wanakuwa na baiskeli, si ndio? Anasema hiyo hesabu wafundishe. That was a good student. From the pastor's desk we are saying it's unfortunate tuna washiriki ambao ni wafuasi, si wanafunzi. You hear what I say? Huwezi kukaa kanisani Januari mpaka Januari na hata unapoambiwa fundisha lesoni it is trouble. Wewe ni mwanafunzi ama mfuasi? What is the command of the scripture? Enendeni mkawafanye wanafunzi. Mwanafunzi mzuri ni yule ana uwezo kufundisha kila amefanya nini? Amefundishwa. That means you must learn of the Lord that he may give you the power to multiply. Bwana asifiwe. Na ili ufaulu, ili uwe mwanafunzi mzuri, nashukuru Mungu kwa Yohana. Yohana alikuwa mwanafunzi mzuri na alielewa siri ya kufaulu, siri ya kumultiply na siri ya kuwa mwanafunzi mzuri. Yohana 15 fungu la 5.
Anamwona Yesu, anasikia maneno ya Yesu, na Yesu anatangaza hivi, anasemaje? Mimi ni nani? That should be your memory verse. Mimi ni nini? Mimi ndiye mzabibu. Hebu soma tu fungu la 5. Soma fungu la 5. Niko Yohana 15 fungu la 5. Mzee wangu tuko pamoja ama nimekuacha? Yohana 15 fungu la 5. Inasemaje?
Yohana 15 mstari wa 5 inasema, mimi ni mzabibu, mzabibu, Ninyi ni matawi.
Hey. Mimi ni na wewe ni nini? Ninyi ni matawi, au sio?
Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, Huyo humultiply. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo hufanya nini? Huzaa
sana.
Swali, kama hamzai mumekaa wapi? No, I'm only asking. For example, pole pole tu, si kwa ubaya. Kama hauzai sana, umekaa ndani ya nani? Wewe ni tawi ama sasa wewe umekuwa mzabibu mwingine? The principle is unafanya, the question is unafanya nini hapa? Cha msingi ni umultiply. Na ili umultiply ukae ndani ya na yeye ndani ya, na ameahidi ukikaa ndani yake utazaa sana. Utazaa kidogo. Utazaa. Muulize mwenzako, umezaa sana? No, I talk to me. Nataka akupe jibu niambie. Muulize umezaa sana ama amezaa kidogo tu? Sisemi watoto. You must be a parent in the spiritual world. Tangu mjue Yesu na kumkaribisha maishani mwako, umezaa sana ama umezaa kidogo ama hata hujazaa? Kazi hii haitaachwa kwa wachungaji tu. Kazi hii itamalizwa with the laity and the clergy. They must work as a team. Bwana asifiwe. Lazima watu wote washikane. Mzee akihubiri huku, deacon anahubiri huku, deaconesses anahubiri huku, elder anahubiri huko, pastor anahubiri huko, mwinjilisti anahubiri huko, kazi ya Bwana iendelee. But that is only possible ukikaa ndani ya yake. Swali lilikuwa ni unafanya nini hapa? The business is you are in this world for a purpose. Bwana, I've said this, allow me to say it again. Kuna uwezekano mkubwa, as I finish, kuna uwezekano mkubwa in the life of your parents you were an accident, but you are in God's agenda. You didn't hear that. I'll say it again. Those of you who are firstborns, you know you are accidents. Ni kweli? Kuna uwezekano mkubwa in the life of your parents you were an accident. Hata wengine walikuwa bado vijana, akajaribu jinsi atakutoa, ukakataa, ukakataa, hautoki mpaka at God's appointed time ukazaliwa. Bwana asifiwe. So you were in his agenda, na alikuleta kusudi moja, umuishie na ufanye kazi yake. Mwovu shetani alikupangia, na ndio maana kuna uwezekano amekugaragaza dhambini, amekuchanganya dhambini mpaka unashindwa itakuwaje. Lakini nashukuru kwa sababu mchana wa leo mwimbaji mmoja akasema, mpaka lini Bwana utakaa
Utakaa mbali,
mbali, kumetuchosha moyo kukawia hivi,
kuchosha mioyo, utatujia lini?
Hiyo 15, hiyo 15 Yohana, nipe fungu la 16.
16 yasema, si ninyi mlionichagua mimi,
Si ninyi mlionichagua, Yesu anasema, ila aje?
bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
Tulia, make it personal. Si wewe uliyemchagua Yesu, lakini Yesu amekuchagua. Kila anahitaji ni ukubali, uitikie amechagua, ili ukae ndani yake na yeye ndani yako uzae sana. Ninarudia, si wewe utakayemchagua, bali ni yeye amekuchagua. Maandiko yanasema ulipokuwa bado mdhambi, bado hujaelewa uzuri wa Yesu, alikuja akakufia. Na nia yake ni umkubali tu, ili uweze kukaa ndani yake naye ndani yako, uweze kuelewa kwa nini unaishi. You understand your purpose of existence. Uelewe what on earth you are here for. Anakuita sasa, anasema ni mimi nimekuchagua. Kubali, nimekuchagua. Ni mimi nilikuleta duniani hapa, kubali. Kubali uniishie, uzae sana. Kwa sababu bila yeye you can do nothing. All you are doing under the sun is vanity without Jesus. And that's why this afternoon I want to call upon all of us that we may commit once more our lives unto him. Ndio tuzae sana, kwa sababu that is the purpose of our existence. We must multiply. Wangapi mchana huu ambao wangependa waguzwe tena? Wanyoshe mkono ukutane na wa Yesu ambaye amewachagua, na wanasema nishike mkono tena Bwana, ili nikae ndani yako na niweze kuzaa sana na nielewe kwa nini niko hapa. Ngapi ungependa kujitoa tena? Naomba tusimame tuweze kuomba pamoja. You have realized that you can do nothing without him. And you've realized kuna uwezekano hauzai kwa sababu haujakaa ndani yake. You have realized in this world unafanya hakuna, but he wants you to do something. Now is the time. Let's pray. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, wana wako wamesimama wakikiri kwamba wangependa kukaa ndani yako nawe ukae ndani yao, ili wazae sana, kwa mujibu wa Mathayo 24:14, wazae kwa kutangaza habari yako, iwe ushuhuda kwa ulimwenguni kote, uje utupeleke nyumbani. Kuna wale miongoni mwetu ambao labda tumejificha, labda tulikwaruzwa. Asante kwa vile mchana huu unatuita kwa kutuuliza unafanya nini hapa. Basi tupe nguvu za kuinuka tena ili tukamilishe majukumu ambayo ulituumba kwayo. Kazi yako ikamilike, twende nyumbani. Samehe unyonge na udhalimu wetu, imarisha imani yetu, tufunge kwa kamba zako za upendo huku ukituandaa kwa ajili ya umilele. Hebu neema yako iwe juu yetu leo na milele zote, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.